Basi nakuahidi mimi nipo, na kwa hili tutashirikiana bega kwa bega ili turudishe furaha ya hichi kijiji.
Tashukuru sana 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 sana, kwa sababu ni kitu ambacho kila mmoja kinamuumiza kichwa. Hakuna anayetaka ugomvi, kila mmoja anataka amani. Natumai tu Mwenyezi Mungu atujalie kile ambacho tunakusudia kukifanya kiwe. Unajua, nimesikia sauti ya mke wangu ananiita. Sasa mimi ngoja nikuache hapa, niende ndani. Ukiona kwamba naona una usingizi basi utaingia ndani.
Okay.
Usiku mwema.
Haya, mvipi mzee wangu kuhusu jirani hiyo saizi kantulia ambavi?
Kantulia tuli baba, kama maji ya mtungini, mpaka naingia wasiwasi, simuelewi vipi litatokea.
Na wewe kunchukua hatua gani?
Bado sijachukua, labda unishauri.
Ewa, kya kukushauri mpa kazi hampeleleze.
Barabara, ama hilo shauri zuri. Nakupa kazi, kampeleleze, alafu uje unieleze mimi.
Sawa, takwenda mpeleleza. Lakini jua kwamba kazi huvunjwa ni kazi.
Sijakuelewa hapo umekusudia nini?
Hapa mie niliyokusudia malipo.
Malipo usitie wasiwasi, mimi naelewa ulimwengu wetu wa sasa hakuna la bure. Nitakupa malipo na kazi ikiwa mzuri utafurahi zaidi. Nakupa hichi leo.
Ewa. Sasa kazi inafanyika. Maana supu kwenda mbele.
Naam, supu, na utafurahi kuliko leo.
Sawa, meta furahi na wewe utazidi furahi maana hapa supu tu.
Supu.
Mzee Mpemba huyo.
Ondoka nyumbani kwangu. Toka!
Subiri nganikupe shikamo kwanza.
Sitaki mkani wewe.
Habasi ndo nifukuze mbaji bwa.
Bora hilo jibu lina manufaa kuliko wewe. Kwa sababu nimekugundua ni mnafiki. Juzi nilikuwa naenda kwa adui wangu. Leo waje kwangu mimi hapa.
Mzee Mpemba, Mungu kankupa mvi mpaka za ndevu, lakini kumbe bado na akili za kigonjwa nawe.
Kijana unanitukana sasa?
Sikutukani, mimi nakwambia ukweli, maana kwenda kwa yule mzee si kama nakwenda tafuta umbea. Kule nakwenda nchunguza atakachokifanya nije nikwambie ujipange.
Kijana una akili nzuri sana.
Tena sana wani kwa matwamba jibwana we.
Sasa anasema
Saizi hana la kusema. Kantulia tu hana juna saizi.
sasa mfuatilie kila atakalolifanya uje uniambie hapa mimi.
Yabisi mie kunikosa kwa hilo. Siwezi lifanya hilo.
Kwa nini?
Hapa kijijini ngwa meta kufanjana sina pa kwenda.
Kwa hilo usishughulike. Usishughulike, pesa hii hapa mimi nitakupa pesa. Hizi hapa. 60,000 hizi.
Sitao.
660 hizi. Na kesho nikiuza karafuu nitakuja kuongeza. Ila mfuatilie kila atakalolifanya moja badala moja uje uniambie hapa mimi.
Basi si tatizo, ila kama heni pana ja mapema. Sita, moja, mbili. Tegemea majibu, naja.
Haya sasa.
Kankwisha yule, wewe sio na wasiwasi yule kankwisha.
Basi.
Bimacha.
Kidundo huyo.
Habari hiyo.
Mzuri.
Umuhogo ni mtamu?
Mtamu tena mtamu sana huu.
Hambe ugani?
Huyo kibiriti huyo.
Mkibiriti. Basi kama wewe waja muhogo wa kibiriti, mwenzi wenda ulya muhogo wa jang'ombe.
Nani tena huyo?
Kwanza bosi hayumo mundani?
Mume wangu kenda shamba.
Basi namuona jirani hiyo Fahima na yashusha kuko huko.
Hebu nenda upesi ukatizame kinachojiri uje uniambie.
Mie kwa kwenda bondeni saa hizi sendi, maana kule kuna mitope.
Nenda bwana.
Mie kule sendi, maana sijanua chai ile yo.
Nenda ukirudi chai nakuwekea. Usichelewe. Nenda sasa hivi chai nakuwekea.
Tatizo mie sezo ya kunwa chai ya rangi. Nazoea alfajiri ninywe supu amba uji tena wantama.
Shika kanunue hiyo supu. Alafu uende kwa bondeni.
Habasi ndo ni 2000.
Nenda ukirudi nitakuongeza.
Haya.
Fanya haraka basi usichelewe.
Kwani lazimisha kwa 2000? Imacha.
Na upana wote ule waleo nao wakunipa 2,000. Halafu anaambia nenda ukachunguze mambo kijefe. Ah! Sijiharudishie mwenyewe. Hata siku moja hakuna kupata kidigi. Kiki alikionipa. Himfuata na dafa hima, himpiga yangu basi tapata. Nne ziwe sita. Lakini yule ni njane hakwapuki. Hicho kijioke kianshinda. Yule henda himwambia hivi ndani ya vya meno amba kangu aniushe pakavu. Hapa haribiki jambo. Nafuata.
Ustazi wangu, nilifika tokea juzi hapa kijijini, nikaona niende madrasa kumtembelea Sheikh Swedi, lakini nilimkuta hali yake sio ya kawaida hata kidogo.
Ulimkuta anaumwa?
Hapana, haumwi, ila ukiangalia sura yake ni mtu mwenye hasira sana. Moyoni mwake sasa ana huzuni isiyofichika.
Hiyo ndio hukumu ya mtu anayemchezea Mwenyezi Mungu, humpa kilio kisha akamkoseza mnyamazishaji.
Bado sijakuelewa nini unamaanisha.
Mzee Swedi anajifanya ni shekhe mkubwa, anaswalisha hapa, anasomesha madrasa, kisha analewa.
Ah, ustazi wangu, sema safiri kwanza, hebu rudi kwa Mungu wako.
Mimi haina haja kusema astaghfirullah. Naona umeshaonesha dalili za kuto kuniamini. Mimi haina haja kuendelea kuzungumza, naondoka.
Mama yake, nakwambiaje?
Ondoa takataka zako hapa.
Naona tayari umeshaniamshia mashetani yangu. Umenifahamu? Sasa nakwambiaje, kwa hali hii utayabeba.
Hahae! Warere!
Wakacha nipo ziwa.
Upo nyonyo. Unasemaje nani usio mwanamke?
Ha, nikwambie nini mwanamke wewe na kati mbea?
Unalo limekuganda pevu wala sio kinda.
Mama, ulijuaje? Ninalo tena, ninalo tena kubwa. Unalionaje? Eh? Au nina wivu? Eh?
Lenele wivu zilipendwa.
Zilipendwa kwa kwako kuna usawa basi. Wewe jingani.
Wawanza we. Ah. Sikiliza bosi Lodi, wewe ndio utakayenisababisha kuka mapema hapa kijijini.
Kwa nini?
Kwa sababu kila kitu ajivutia upandeo, kunkamba pweza nkavu.
Sija kusoma ujue.
Hebu nisoma, labda nikupe kipande chake na butulia ubao nikuandikie. Ndio utanisoma. Mie na nzungumzia yule demu, mfanye mpango na mimi nipate ni yule rafikie na angamia.
Yupi? Masha.
Ndiye huyo huyo Masha.
Kwa nini usimfuate mwenyewe?
Baba sikiliza. Kila binadamu kampewa nyenzo za kutendea kazi. Lakini si wengine madomo yetu mazege. Mfanyia mpango weye nimpate yule mtoto.
Unamtaka kweli?
Takumuoa mena ntaka yule mtoto. Humwone alivyo?
Tusije tukazinguana.
Nzingue vipi singekwambia?
Poa.
Sipo hapo watu.
Kutulia.
Ehe.
Unajua Meki, mpaka sasa nashindwa kukuelewa. Kwa sababu nakuona unajitafuna tafuna tu kama unatoka kufungua somo. Hebu niambie unasemaje? Au unataka kunitongoza?
Hapana Masha, sio mimi, ni yule rafiki yangu.
Aka. Rafiki yako kafanya nini?
Unajua rafiki yangu kakuelewa sana. Kwa hiyo kanituma kwako, ananiambia nakutaka nije nikufikishie ujumbe huu.
Aka, makubwa tena haya. Sasa unataka kuniambia leo yeye kawa kiwete, hawezi kutembea, au kawa kipofu ama bubu, tuseme kashindwa kuja kunifuata mimi hapa na kuniambia nini anachokitaka?
Usijifanye hujui. Yeye bado ni mgeni kwenye kijiji hichi. Kwa hiyo najaribu kumsafishia njia.
Sheha we. Haya basi nitafikiria.
Nisubiri basi tuondoke.
Unaamini nilichokuambia?
Ndio nimeamini.
Hasa sawa semaje?
Dawa ya moto ni moto, kwa kumkomoa Meki nimekubali.
Kunkubali eh?
Ndio nimekubali.
Twende vyetu.
Mama usema baya. Ndugu yangu, naomba leo nikuulize swali.
Naam kaka. Niulize tu kaka.
Naona tangu nimefika hapa kijijini sijamuona yule shoga yako Sumina, na huwa si kawaida yake.
Sumina yupi?
Unamfahamu yupi baada ya mke wake Kambute?
Sitaki hata kumsikia mwanamke yule. Mwingi wa kupokea ila ni mchoyo wa shukurani.
Kwani kushatokea nini tena?
Mtafute yeye umuulize. Maana nikikwambia mie utaniona ni mkorofi na ni muongo.
Sasa ndugu yangu niambie, kama sikukuamini wewe nikamwamini nani? Niambie tu.
Mtafute yeye umuulize. Kwa heri, nachelewa kupika, shemeji yako atakuja kula.
Nyo.
Nyoka akitembea na biringita, Mungu kamnyima miguu, kampa sumu, mchezee uone kazi yake. Mjalana we.
Mjalana mimi, mjalana wewe unachukua na umeza watu.
Una mwanamume gani wa kuchukuliwa?
Meki.
Eti Meki, wewe si ndio ulikuwa ukijitapa huko kwamba sijui ufupi wangu wa kinu unawachosha watu wangaji na michi yao mirefu. Sasa kiko wapi?
Una nini wewe?
Nimeamini kama wewe ndo wale wale. Fuka fuka rafuke, huna moshi wala mvuke. Nyo! Kwa umbo wanifitini nipate kukataliwa, wanifata shughulini ugomvi kununua. Kwa umbo wanifitini nipate kukataliwa, wanifata shughulini ugomvi kununua. Umechelewa jamvini, karamu imeshaliwa.
Nenda zako huko.
Upo nyonyo.
Hem, subiri, subiri, subiri. Kwa sababu mimi nitaka niongee. Shemeji, kuficha maradhi yanayotibika huo ni ujinga. Hebu niambie kuna tatizo gani kati yako wewe na ndugu yangu?
Mbona hatuna tatizo lolote, eh? Tuko poa tu.
Sio kweli, kuna sintofahamu kati yenu.
Kwani yeye alipomuuliza alikwambiaje?
Kaniambia nije nikuulize wewe.
Nimeshawahi kumgundua. Nyinyi ni ndugu na lengo lenu ni moja. Sasa shida yako wewe kunichuma mimi hapa. Sasa nakwambiaje, kwa bahati mbaya mimi sio karafuu wala sio mabungo, utawachuma hao hao. Mnifahamu?
Mweusi. Wewe mweusi eh? Mweusi. Awa. Wewe mweusi safi, maana kumfanana na jina hilo.
Ah, vipi?
Safi. Ili shoteo.
Bila shaka umeletea habari mpya Kidundo.
Habari zipo. Maana Kambute leo kanambia jioni tuonane. Lakini kwa kichakani nilichokipata, yule bwana ataka kuzulumu nyumba.
Sasa unasaidia ushauri gani?
Ewa, ni hivi. Mie na shilingi 1000 hapa mfukoni ndipo. Sasa hitaka uniongeze kidigi ili hanunue simu ya kurikodia. Ili ngenda nikizungumza naye niwe na rekodi halafu nikuletee ili upate ushahidi wa kumfunga mahakamani.
Una akili nyingi sana Kidundo.
Unaona eh?
Mimi nitakusaidia shilingi 30,000.
Haya. Watatu hawa.